Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Moja kati ya wasanii ambao waliweza kupata jina kwa ukubwa sana kupitia sanaa ya uigizaji hususan katika vichekesho, basi hutoweza kukosa kumzungumzia Masele Chapombe. Sasa leo King Po TV tuliweza kufunga safari kutoka katika makao makuu yaliyopo Tabata jijini Dar es Salaam mpaka maeneo ya Goba ambako star wa vichekesho na katika ile style yake ya kulewalewa Masele Chapombe tumeweza kuzungumza naye mengi sana. Lakini kama umeweza kupitia video ya Harmonize pamoja na Ibra, basi lazima utaweza kumuona Masele ni nini ambacho kiliweza kufanywa mpaka Masele naye kuweza kuhusika katika video hiyo. Lakini pia je, ni miongoni mwa walevi au ndo ile tu style yake ya uigizaji? Maana kuna baadhi ya maswali ambayo wengi wanajiuliza kwamba Masele Chapombe ni kweli mlevi ama anaigiza tu, na je alianza vipi kipaji chake kukionesha hadharani na hasa tukizingatia kwamba yeye ndiye miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuonesha kipaji cha kuigiza ama katika upande wa uchekeshaji kupitia staili ya ulevi. Naweza nikasema yeye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuonekana kwa wale wa kwanza kwanza kabisa. Kuna mengi ambayo ameweza kufunguka nasi King Po TV tumekuletea hapa. Tafadhali ungana nasi niseme karibu na usisahau kusubscribe. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, uhali gani? Bana, leo kutoka makao makuu ya King Po TV yaliyopo Tabata jijini Dar es Salaam mpaka maeneo ya Goba ambako anaishi star wa filamu Tanzania katika upande wa uchekeshaji ambaye tunamfahamu kwa jina la Masele. Sasa tutakwenda kuzungumza naye mengi sana. Kikubwa hapo hapo ulipo, baki na sisi mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kusubscribe, turn on notification. Brother, mambo vipi?
Hapo shwari kabisa.
Shwari kabisa, harakati zinasemaje?
Da, nashukuru Mungu.
Bwana, kwanza kabisa labda tufahamu majina yako halisi ambayo umeweza kupewa na wazazi.
Kwa mimi kwa jina langu kamili, majina yangu tuseme kamili naitwa Crispin Masele Liogero. Yeah, Crispin.
Kwamba okay, ili Masele kumbe ni jina lako ji kabisa.
Masele jina langu kutokana na pia mimi kabila langu majina hayo ndo yanatoka. Mimi ni Mnyamwezi, kwa hiyo hizo hata ukisikia Msukuma akaitwa jina la Masele usishangae kwa sababu ni majina ya maeneo hayo. Kwa hiyo mimi ni Mnyamwezi na pia Masele nilikuwa ni present katika vichekesho kutokana pia ina maana kwangu. Kwa hiyo nilikuwa na Masele ni muhimu kuitumia. Kwa hiyo Masele ni kama utambulisho kwangu na pia kabila langu. Pia na jina lingine Crispin ambalo hilo ndio la ubatizo, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo yeah.
Sawa, umezungumzia kwamba Masele lina maana fulani hivi. Ni maana gani ambayo labda unaweza kutuambia?
Nilikuwa nasikia kwa sababu sisi tuliozaliwa tunabidi tusikize na wazee wanavyosema kwamba Masele inaongelewa ni mapombe, yani ni msimu labda wa pombe ni kwa kule kwetu. Kwa hiyo kuna watoto wale wanaozaliwa msimu wa mavuno na msimu ule wa pombe. Kwa hiyo mtu anaweza kusikia Masele. Kwa hiyo Masele ikatokana hivyo. Kwa hiyo mimi nikaichukulia vile, nikaona ngoja nitengenezee karakta ya ulevi ili nibebe Masele kwamba mtu aone kweli ni Masele. Yep.
Kwa maana halisi pia tunaweza tukasema kwamba Masele maana yake mapombe, si ndio?
Ina maana kuna Msukuma na kwa Mnyamwezi ina maana, lakini bado inagusa katika pombe hizo hizo. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini haya ni majina ambayo ya kupewa. Kwa hiyo haina maana kwamba labda ndo nikachukulia hivyo, lakini labda niona tu Mungu naye kwa kunipa jina lile na mimi nikatengeneza karakta ikawa kama the same, kwa vitu vimefanana.
Sawa. Tunakufahamu kama Masele, lakini vipi kuhusu familia kwamba una mke, watoto au iko vipi kwa upande wako?
Yeah, mimi ni baba wa familia. Nina mke, nina watoto. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo kwa mimi naona ni mazuri, kwa sababu binadamu natakiwa ufikie hatua na wewe pia una familia. Kwa hiyo ni baba wa hivyo ambaye ni baba wa familia.
Okay, sawa. Sanaa yako ya uigizaji ilianzaje?
Sasa nangu uigizaji labda kiufupi tu, ya kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Da Talent. Ile kundi siwezi kulisahau kwa sababu ni kundi ambalo lilitukutanisha wenye vipaji wengi. Pale ndo ikawa ni njia na barabara tena ya kwanza Kwenda sehemu nyingine na kuanza kutengeneza majina. Hapo ndo mwanzo wa kuingia Mizengwe. Baada ya kuingia Mizengwe nadhani nikafanya kazi pale. Baada ya hapo tena ndo nikaingia Vituko Show. Hapo ndo kwa safari sasa kuwa Masele ambaye anaweza kaonekana kwenye movie tofauti tofauti na akaweza kufanya hata kazi zake mwenyewe binafsi.
Idea ya kuwa mlevi katika sanaa yako ilianzaje anzaje? Kwamba ulianza moja kwa moja kuact kama ni mlevi au kuna kitu ambacho ulianza nacho?
Mara kwanza mimi nilikuwa napenda sana kumwiga mtu jinsi anavyofanya. Hiyo nilikuwa na uwezo sana, hiyo ilianzia toka shuleni kwamba kitu kinapotokea kikimalizika mimi huwa nakichukulia kopi vile vile nakifanya. Kwa hiyo hata shuleni pia katika kupiga kelele ilikuwa kwamba nisipokuwepo katika majina inaonekana mimi shuleni sikuwepo. Hapo ndo mwanzo wa kuwa najitambua kwamba kuna vitu niko navyo. Kwa hiyo ikawa inafikia hata msanii yote ambaye anaweza kaongea na mimi nikaikopi sauti yake nikaifanya vile vile kwa wakati ule ambao na mimi pia niko katika safari hiyo ya sanaa. Lakini pia kwa wakati wa nyuma kabla sijaanza kuingia sasa katika TV moja kwa moja ambapo Mizengwe labda, nilijikuta tayari niliamua kutengeneza kitu changu mwenyewe ambapo sasa niligundua tu style ya ulevi ndio nilipoanzia kuitengeneza na kuimudu na kuweza kuicontrol. Kwa hiyo nimeanza naye kwa muda mrefu kuitengeneza kwa sababu niliona hiki kitu kitakuwa kizuri na kinaweza kufikisha ujumbe kwa watu kwa njia ya uchekeshaji. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni sign yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza kwa muda, si kwa haraka tu.
Okay, sawa. Nafahamu katika kucreate jambo kunakuwa na vitu vingi ambavyo mtu anakumbana navyo. Kwa upande wako wewe, changamoto zipi ambazo uliweza kukumbana nazo kipindi ambapo ulikuwa unatengeneza ile idea ya kuact kama mlevi?
Changamoto niliyokuwa nakutana nayo kwanza ni mlevi kwa nini huwa anayumba? Yaani nilikuwa nataka nijue kwa sababu sio tu anayumba yumba tu bila sababu. Nikagundua kwamba mlevi huwa anapokuwa anayumba ni kuonyesha kwamba tayari kilevi kimemuingia na huwa anajaribu kutafuta balance. Kwa hiyo inatokea kitu kuyumba. Kwa hiyo anakuwa mwili sasa unakuwa hauna control. Nikabidi nihangaike kuongea kilevi na mlevi huwa anakueje sura yake. Yaani ni vitu ambavyo kutembea, kuongea, kutengeneza sura na kubeba uasilia mzima. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua, ni changamoto iliniweka katika wakati mgumu. Lakini nikaona lazima niweze kujua na nikajaribu kujua yani kwamba vilevi vinatofautiana vipi, kwa sababu hauwezi kuwa unaigiza mlevi bila kujua vilevi vilivyo. Na vilevi vinatofautiana alcohol. Kwa hiyo lazima ujue kwanza vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifanya fanya research nikagundua kitu ambacho naweza nikaifanya kizuri ambacho kikawa ni ubunifu ambao endelevu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikakiona hiki kitakuwa ni changu Masele, kwa sababu nilitulia kwa akili zangu. Kwa hiyo sasa basi nikitendea haki. Kwa hiyo mpaka leo najaribu kutendea haki kwa sababu najua tayari Mungu amenipa uwezo huu wa kuchekesha, basi inabidi nitumie kipaji changu kuendelea kuwafurahisha watu. Kwa hiyo nilitumia tekniki nyingi za akili zangu mpaka hapo ikatimia.
Kipindi hicho ambacho ulikuwa unaingia katika tasnia ya uchekeshaji na kupitia kipaji chako ambacho uliweza kukionyesha kama mlevi, kulikuwepo na wengine ambao walikuwa na act kama mlevi au wewe ndio ulikuwa mwanzilishi?
Kwanza kuna wakati fulani tulikuwa tu kuna style moja tulikuwa tunapenda kushindana. Unafahamu katika mazoezi kuna freestyle. Huyu akifanya hiki na huyu anamjibu hivi, huyu akifanya hiki na anamjibu hivi. Kwa hiyo sometimes tulikuwa tukitengeneza kitu cha ambacho sasa kila mtu aonyeshe ulevi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonekana fit kuliko wengine. Yaani kwamba nilikuwa nikipiga mimi mpaka sasa wenzangu wanaambia da Masele sasa wewe ndo unawezea. Kwa sababu kitu nilikuwa nakipenda. Alafu nilikuwa kila wakati nilikuwa napenda kutumia hizo style za kuwazingua zingua wenzangu. Kwa hiyo hata wenzangu walikuwa wananiambia Masele ujue hiyo bonge la idea hilo. Kwa hiyo basi nikaona kumbe kitu ninachokifanya kama wenzangu wanaanza kukielewa basi itakuwa ni kizuri zaidi. Mimi nikaamua kutengeneza vizuri.
Sawa, tunataka tufahamu, wewe ni mtumiaji wa pombe au ni kutokana na kazi tu?
Hapana, mimi si mtumiaji wa pombe kusema kweli. Mimi ni mtu mmoja tu ambaye na starehe nyingine tu za sana. Mimi napenda kuangalia movie. Napenda kuangalia sana movie. Pia napenda story, vichekesho vichekesho. Ili jibu leo nataka nilijibu kwamba huwa watu wanauliza Masele unakunywa pombe au haunywi? Kuna mnywaji na mlevi, ni watu tofauti. Lakini mimi kama binadamu naweza siku nikafurahi. Watu wasishangae kwa sababu mimi ni binadamu, lakini mimi sio mlevi na wala sio mtu ambaye utanikuta kila wakati nalewa niko baa, hapana. Lakini naamini hata champagne pia naweza nikanywa. Pia ile ni furaha kwangu mimi pia. Kwa hiyo siku naweza nikafurahi na mimi chochote kimiminika nikanywa ambacho nikaona kwangu kinanifurahisha. Lakini Kwamba ni mtu tu ambaye siko sana katika swala zima la ulevi, hapana. Yeah.
Labda ishatokea siku kama amesema hebu ngoja tu nifanye kama kuburudika, alafu ikapitiliza kwamba ukajikuta sasa katika kuact unafanya real na watu wakaona kabisa kwamba hapa jamaa yuko real. Ishatokea kitu kama hicho?
Sasa mimi ujanja wangu wote huwa haijawahi kutokea. Kwanza nikisema ninywe hiyo pombe afu niigize sitaweza, kwa sababu hebu fikiria tu kwamba pale inabidi nijileweshe bila kunywa pombe, nijiumbishe bila kuyumbishwa. Kwa hiyo ni pale sasa inabidi nitumie akili nifanye watu kitu wafurahi, kwa sababu niko kazini. Ninaposema ninywe pombe sitaweza kufanya kazi nzuri, kwa sababu pombe inasemekana na alcohol. Kwa hiyo tayari mimi najiuliza kweli nikinywa pombe naweza kufanya kazi nzuri wakati tayari pombe na alcohol inahitajika? Basi kama kuna muda kweli nahitaji labda mimi ninywe wakati ambao si wa kazi, kama nitapenda.
Okay, sawa. Na kitu gani kikubwa ambacho unazingatia pindi ambapo ukiingia location?
Kitu ninachozingatia pindi nikiingia location, kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ninapofika katika location huwa namkabidhi Mwenyezi Mungu kwamba naingia kazini, kitu ninachokifanya basi Mungu aweze kunibariki kifike vizuri kwa watazamaji, kwa sababu watazamaji pia wanahitaji burudani. Na namshukuru Mungu kwa kunipa uhai kwa siku nzima hiyo ambayo niko pale, kwa sababu tayari kwamba mtu ukiweza kufika siku nyingine, kwanza lazima mshukuru Mungu. Hauwezi kujua siku ambacho kitu utachokifanya kwa siku hiyo ndio kinaweza kukufanyia ukaingiza hela nyingi sana, lakini ukasahau kwamba siku uliamka tu bila kumshukuru Mungu, ulichukulia poa. Hakujua kwamba ni siku ambayo Mungu ameamua tu kwamba leo siku hii ya Jumatano ambayo haujajua na wala huwezi kujua, ukaamka na ukajikuta siku ya Jumatano ikawa ni siku nzuri kwako. Kwa sababu kitu kingine tu tusijisahau, au mimi nisijisahau kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo kila siku yeye ndo ambaye anajua siku yangu ya kuishi na mafanikio yangu. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye atapenda kuishi bila kufanikiwa au atapenda kuishi akiwa hana amani. Kwa hiyo vyote lazima tumshirikishe Mungu. Kwa hiyo mimi cha kwanza location namshirikisha Mungu, namuomba kwa yote ambayo yeye anijalie na pia anilinde. Hapo sasa naamini kwamba kitachotokea chochote Mungu basi atakuwa anabariki. Kitachopatikana basi ndio siku yangu ilikuwa ya leo kuipata hicho.
Kwa sasa ukiwa mtaani ukitembea na vitu kama hivyo hapo, unakutana na vitu gani ambavyo sometimes vinakudisappoint kwamba unatamani hata kama ukae ndani peke yake?
Kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mimi nitamani kukaa ndani tu. Hapa nyuma kidogo nilitulia, nilibada kuoa nikatulia kwanza ili niweke mipango yangu mizuri katika familia, kwa sababu muda mwingi nilikuwa sijakaa, nikatulia nikafanya maisha. Nikaona sasa nijaribu kuweka familia yangu ikiwa katika mpangilio mzuri, afu kisha basi nirudi tena katika sanaa. Nakumbuka kwamba mashabiki ninao wengi, na wengi walikuwa wanalalamika, oh Masele mbona hatukuoni? Ile kwanza ilikuwa inanisumbua. Kila wanapoona kitu, Masele mbona, au labda kwenye nyimbo mfano, hii nyimbo si Masele ulibidi uwepo, hii inakuhusu wewe, mbona hivyo? Mimi niwaambia kwa sasa hivi kwanza kuna mambo mengine naweka sawa, lakini niko tayari na bado nahitaji kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo msiwe mna haraka, vitu vizuri huwa vina haraka. Kwa hiyo nilipokuwa nimeweka mambo yangu sawa, nikaona basi sasa nifanye. Kwa hiyo sasa hivi naanza kuwa na furaha kwa sababu nini? Wananchi sasa wataanza kunyamaza kwa sababu vitu walivyokuwa wanavihitaji sasa ndio naanza kuwaletea, na viko vingi sana. Kwa hiyo maisha yani bado endelevu na bado sanaa yetu ni hai. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu kwa wakati, kwa sababu mimi ni mkubwa, najua katika game maisha yanaenda vipi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mipango. Sasa nafanya hiki, kwa hiyo sasa hivi na uwezo wa kufanya nikiwa huru kabisa, na mambo mengine yanakuwa nimeweka vizuri sawa. Lakini bado maisha yanaendelea, kwa hiyo ndio maana naendelea kupigana na maisha. Yeah.
Asilimia kubwa ya mafans zako unahisi kwamba ni wapo katika upande gani? Watoto, wanaume, watoto wa kike? Kwa upande wako wewe asilimia kubwa unaona iko wapi ya mafansi zako?
Yeah, mi kwangu mchanganyiko, mi watoto rafiki zangu, hata ukipita mtaani tu utakuta watoto wengi lazima wanifuate. Mi rafiki zangu watoto, rafiki zangu vijana wa kawaida, tunapiga story, tunabadilishana mawazo, watu wazima, wakina mama, yaani rika zote. Mimi ni mtu ambaye niko neutral, ni kwamba sanaa yangu kila mtu ananipenda kwa vitu ninavyovifanya. Kwa hiyo ninaamini kwamba hata sasa hivi nakuwa na furaha kwa sababu kila ninapopita nazo lazima nikutane nao. Kwa hiyo wenyewe wanachohitaji ni furaha, wanachohitaji missing, kwa sasa basi kuna vitu vyako utavitaka. Kwa hiyo basi hao ni watu wote ambao mimi mashabiki zangu kusema kweli.
Kipindi labda ukikutana na watoto maybe wakitamani kuweza kukuona katika hali ile ambayo unakuwa nayo ambao wao wameweza kuizoea, huwa wakikuomba bwana, hata kwa dakika kadhaa, unawakubalia kuweza kuwapa short time au inakuwaje?
Nafanya, wale ndio mabosi wangu.
Okay.
Wale ndio mataji zangu. Sometimes tunakaa tunaigiza kabisa wote. Ya, Masele sasa hivi leo mimi nitacheza kama hapa hivi na hivi, basi tunacheza. Tunabadilishana mawazo. Sometimes Masele fanya kidogo, nashtua kidogo, nafurahi. Kwa hiyo lazima niheshimu kizazi kipya kwa sababu wale ndio pia wanapata vitu kutoka kwetu. Yeah.
Na labda ushawahi kufikiria kupitia kipaji chako uweze kuwakuza wengine ambao labda wanahitaji msaada kutoka kwa Masele?
Hilo ndo tayari ambalo kichwani kwangu lipo. Na kuna siku niliojiwa pia niliongea kwamba napopelekea kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nije nikifanye. Na kikubwa ninachotaka nikifanye ni kuibua vipaji, na kwangu watakuwa wanapitia kwangu na kuwatawanya katika maisha ambayo kila mtu aweze kufanya kile kitu anachoweza. Yaani nitakuwa na kama chuo ambacho nawakuza na watengeneza, lakini sitakuwa nawang'ang'ania kwamba sometimes wanaweza kupata masponsor kutoka kwangu wakachukuliwa wakaenda kufanya vitu vingine vikubwa. Kwa hiyo naamini hiyo nayo itakuwa ni nzuri na itakuwa ni ya pekee, kwa sababu wasanii wanapenda wanapokuwa tayari wamekuwa na wenyewe wakatafute. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri wanapokuwa wamekuwa wanaenda kutafuta, au wengine wanaingia na wenyewe wanatengenezwa. Kwa hiyo Mungu akijalia naweza nikaja kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hicho kitu nakipenda sana, nafikiria, na pia huwa napenda sana wasanii chipukizi. Hao ndio marafiki zangu wakubwa. Kwa sababu lazima tushirikiane, tunakwenda wakati na sisi pia kuna wengine vizazi vije. Kwa hiyo naamini Mungu atabariki, basi hicho kitu nakifanya.
Okay. Toka ulipoanza kuigiza mpaka sasa unahisi kwamba umefika katika viwango ambavyo uliweza kujiwekea au unahisi kwamba bado hujafika sehemu husika ambayo unahitaji kufika?
Bado sijafika. Ndio maana tena kwa sababu nilitulia, kuna muda nilipoteza. Kwa sasa hivi inabidi niende kwa spidi sana ili niende na wakati, ili niweze kufikisha yale sasa, nifikishe pale ambapo naweza kusema sasa angalau sasa Masele hapa iko sawa, lakini naamini kwamba bado sijachelewa. Kila kitu kina mipango, kila kitu kina mipango. Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri na utagundua ni nini ambacho nakihitaji sasa nikifanye. Kwa muda ambao nimetulia, naamini sasa huu ni wakati mzuri wa kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tuwategemee vitu vizuri ambavyo mimi sasa naweza nikaja nikajivunia nikasema sasa hapa angalau sasa tunaenda sawa. Kwa sababu amini kabisa kwamba kwa muda mchache nataka nifanye vitu ambavyo kwanza watu wafurahi, ili kama walikuwa wana masononeko au Masele ulitupotea, ili kwanza waanze kupata yaani ulizike. Mambo mengine nadhani yatafuata kama hivyo. Kuna movie ya kwanza hiyo ambayo naiachia sasa hivi inaitwa Tungi Daily. Naamini kuna cover naiona sasa hivi, ile cover tayari nishaanza kuwatambulisha, lakini watu wananiuliza lini inatoka, lini inatoka. Lakini mwanzo mzuri watauona. Tunaanza mwaka na mwanzo mzuri, watajua itapatikana vipi na vitu vingi vizuri watavipata. Naamini tutaanza kuendeleza gurudumu letu pamoja, kwa sababu wachekeshaji ni kitu kimoja. Kwa hiyo basi naamini na tasnia yetu itaendelea kukua na mambo mengine yatakuwa mazuri mbeleni.
Sanaa ya uchekeshaji kwa sasa unaizungumziaje? Nini kimebadilika na unahisi kitu gani ambacho kinafeli?
Mimi kwa sasa hivi naweza kusema sanaa ya upande wetu wa vichekesho ni comedy inaenda kwa sasa hivi, ndio mimi naweza kusema inaenda vizuri, yani kwamba mabadiliko yapo tofauti na mara ya kwanza, kwamba sasa hivi watu wanaijua kweli comedy thamani yake. Lakini kikubwa tu mimi labda cha kuongea, wakati huu ambao mambo yameanza kwenda vizuri, basi pia na sisi pia tunajaribu tujaribu kuendo kazi yetu na heshima yetu, ili tuweze kutengeneza wigo mkubwa zaidi hapa na ili tuendelee mbele zaidi ya hapa, ili tutengeneze wigo mkubwa hata wa kifedha pia, ili maisha yaweze kuendelea, na hata pia tutakuwa tuna uwezo kufanya mambo mengine makubwa kuwasaidia hata wenzetu, kama sisi wenyewe tayari tukiwa tumeshajitengenezea msingi imara na mafanikio mazuri, ambapo bila kukata tamaa. Kwa hiyo kikubwa tusilewe tu, kama tumeanza kwenda vizuri. Mimi nasema mabadiliko yapo. Kwa hiyo tayari nadhani hata wewe unaona mabadiliko yapo. Kwa hiyo katika mabadiliko haya basi tutembee nayo hivyo hivyo na tuyashikilie na tuzidi kuongeza juhudi nyingine na ubunifu mwingine, ili tuendeleze kutanua wigo zaidi. Hata kama wenzetu watapokuja kuingia wakute kidogo uwanja ni mpana na unawezeka kuchezeka. Yeah.
Unaweza kunitajia listi ya wasanii ambao unaona kwamba wanafanya vyema katika tasnia hii ya uigizaji kwenye upande wa vichekesho? Listi ya wasanii watano tu
Wanaofanya vizuri.
katika uchekeshaji.
Jua uchekeshaji bwana, kila mtu anachekesha. Kwa hiyo kila mtu ana upande wake. Kwa sababu wako wengi. Na hapo ulipo niambia ni wataji watano, watano ni wadogo, kwa hiyo naona kuna wengi na waacha ambao pia wana heshima ya kutajwa, pia ni wachekeshaji wazuri. Mimi naona niseme tu kwa hilo, wachekeshaji wote ni wazuri. Kwa sababu tayari siwezi ni kusema hawa wanaweza hawa hawawezi, kwa sababu nikisema watano ndo wazuri zaidi. Kwa hiyo tayari kuna wengine na wakosa ambao wanahitaji kuingia pale, kwa sababu tuko wengi wazuri na wako wengi wazuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba kila msanii wa comedy yuko vizuri.
Turudi katika swala hilo la uigizaji katika upande wa kuchekesha katika staili ya kulewa. Kwanza kabisa pia kuna hili jambo ambalo linaendelea. Wachekeshaji wa sasa baadhi yao hawawezi kuchekesha bila kuvaa madela, bila kuvaa mawigi, bila kujiweka namna tofauti ya kiwanaume. Kuna wanaume ambao wanafanya vitu ambavyo vipo katika uhalisia wa kike. Kwanza kabisa wewe unauzungumziaje uhalisia wa kike kwenye uchekeshaji?
Mimi kusema kweli, kwa uhalisia wa kike sio mbaya, kwa sababu tayari hiyo ni comedy. Yeye ameona kwa upande wake watu watafurahi kwa yeye akivaa wigi. Kwa hiyo katika mchezo ambao tunaucheza unatofautiana. Kuna style ziko tofauti tofauti. Kuna, sio nisemeje hapo, kwamba kuna wapo pia ambao wameingia katika kazi hii kwa kutengeneza ubunifu wao ili waweze kwenda katika maisha haya kutokana na wakati wake ulivyo. Kivipi? Bwana, sanaa sasa hivi inalipa. Kwa hiyo mtu anaweza katengeneza kitu kama sasa hivi unavyofahamu dunia tena hii katika mtandao, mtu anaweza kafanya kitu watu wakapendezwa nacho, kesho kashangaa mtu amechukuliwa kawekwa kwenye movie. Siku ya kwanza basi akabeba karakta ile ile, naye pia kama sio ndo alicheza alivaa wigi, anaona kumbe hii wigi inanipendeza, nakuta ndo anabeba karakta hiyo hiyo, inakuwa ndo uchekeshaji wake. Watu inapendeza, inapendeza. Mtu mwingine anaweza kaanza kwenye mtandao tu. Kwa hiyo sasa mimi naweza kusema labda kwamba kama watu wanapokea na watu wanafurahi, basi hiyo pia ni sanaa. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongelea vibaya. Kwa hiyo mtu kama anafanya kitu anapata riziki yake, mwache afanye, kwa sababu ndo wigo mpana wa sanaa. Kama mtu mwingine anacheza kama, ndio maana unakuta kila mtu ana staili yake, huyu anaongea hivi, huyu ana sauti hii, ili mradi kuna ladha ambazo unaamini wa Tanzania katika 50, 20, 30 utawapata. Je, ukiwakusanya ukichanganya changanya, maisha yanaenda. Kwa hiyo hivyo vitu naona sawa tu kwangu.
Na unazungumziaje wale ambao wanacheza nafasi ya mlevi? Ikiwa kama wewe ndo ulikuwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kuanzisha style hii kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema hivyo, lakini pia hao hao wakawa wanapata nafasi ya kuweza kuperform kwenye nyimbo za wasanii, kwenye matukio hapa na pale. Unaizungumziaje hii?
Kwa mimi naona ni safi tu, kwa sababu wale ni kama mabalozi wangu kuonyesha kwamba Masele yupo. Ujue mtu anapokuwa na play kuonyesha kwamba nyinyi huyo mtu anakuja. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya ni support na nafurahi kwamba hiyo ni challenge. Kwa hiyo lakini naamini kwamba Masele atabaki kwa Masele. Kwa hiyo kama mtu atapenda Masele atapenda kuona vitu vya Masele. Masele atakuwa yupo kidogo kama missing, basi kuna vitu vya Masele vitakuwa vipotei. Kwa hiyo mimi naona sio mbaya mtu anapokuwa na play kama style yangu. Mimi naona ni mtu ambaye ananionyesha kwamba Masele mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo mimi wote ni rafiki zangu.
Tunaweza tukapata introduction ya Tungi Daily kidogo?
Intro kusema kweli itakuwa ni mapema.
Kwa ni mapema.
Intro itakuwa ni mapema. Kwa hiyo mimi naona tu mwaka utapoingia itakuwa ni vizuri, kuna mengi hapo. Sasa hivi ni mapema sana kufanya mapema.
Okay, labda tutegemee kitu gani kikubwa kupitia Tungi Daily?
Tungi Daily kwanza ni movie moja ambayo nimecheza katika mandhari ya sehemu moja ya vijijini. Yale ni maisha katika hicho kijiji ambacho mimi naishi. Kile kijiji utakiangalia kina watu ambao sio wengi, lakini angalia tu maisha ambayo yanaishiwa pale. Na Tungi Daily kwanza imebeba pia ulevi na mapenzi mle ndani. Pia kuna elimu ziko nyingi tu. Ukiangalia utamuona Masele mle ndani ni mtu mmoja, yeye ni mlevi sana. Yeye ni chapombe kweli kweli kijijini pale. Lakini mke wake anampenda vibaya sana. Mke wangu alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo mke wangu utaona jinsi gani alivyokuwa anahangaika na mimi. Lakini jinsi gani mimi maisha nilikuwa naendesha mule ndani katika kile kijiji.
Yani kwa kama kitololi, yani utafahamu nimepita hapa nimetoka huku. Yani vurugu inavyotafutwa. Kwa hiyo mengi nataka wayaone, wafurahi. Alafu pia naandalia movie nyingine inakuja inaitwa Boss Kalewa.
Boss Kalewa.
Hiyo ni hatari sana.
Boss Kalewa, naona kuna brand ya jamaa naye anaitwa Boss Kalewa.
Hiyo Boss Kalewa hiyo akisema huyo ni brand, hiyo ni brand yake ni Boss Kalewa. Lakini Boss Kalewa pia hiyo ni movie yangu toka muda tu, na hiyo Boss Kalewa tayari nishakuchezaga pia hata vituko show. Kwa hiyo Boss Kalewa ni idea ambayo ipo. Boss Kalewa najua ni neno. Kwa hiyo yanaingilia na mtu anaweza kaeni ndio hivyo. Kwa hiyo kusema kama kuna Boss Kalewa huyo basi atakuwa kuna Boss Kalewa movie.